Si hata wawili ama watatu, mmoja. Na wenye wako huko wanarusha matear gas. Hey. Hepeni tu majukumu. Saa zingine nasema hepeni tu. Mtahepa hapa lakini kuna mahali itawapata na itakuwa tight than hii yenye umehepa. Sometimes just sit down. Anza kujiuliza maswali. Okay, mimi niko hapa narusha watoto wa watu tear gas. Mimi akini usema sasa, alafu ushoot mtu sawa, uwe. Alafu ukishatoka hapo umeenda umetoa uniform, umeenda kwa nyumba. Ni mtoto wako ulishoot. How will you feel? Mtoto wako umeshoot. Yaani jiweke tu kwa hiyo kiatu. Polisi, sikizeni vizuri tu kabisa.
Kuna umesema hivyo. Sawa, kuna this, do you know Gangsters Paradise? Gangsters Paradise, sawa. This person au kuja anataka kuingia kwenye gang, sawa? Then anaambiwa to get to be initiated, madam ataona pale chini atamchukua, watakuja watamrape na watamshoot. Anafanya hivyo. Anachukua madam anamweka kwenye hiyo head whatever head geuoni, wanakuja wanamrape na wanamuua. Kutoa ni mamake. Nasty shit.
And by the way, ukiingia hapo anakuwa washa umeingia, you can't just go and ingia.
You must do something.
Unakujanga, unakuja, wewe nasema nikaa najua.
Unaweza kuwa unajua.
Lakini for me venye huwa naona unakujanga ukiuliza useme unataka kwenda, alafu anakuambia enda tutakuita. Wanakuja kukuchunguza. Hiyo ndio kitu mimi huona, wanachunguza familia yenu, nani nani wako, mama yako nani nani, alafu wanakuja wakuulize huyu ni nani? Huyu ni nani? Alafu unasema vizuri, huyu ni mamangu, ni bibi yangu, ni dadangu, ni whatever. I think ndio sasa hapo vitu zinakujanga zina happen. Wanaenda wanashika wanaleta, wewe unafanya shughuli zako unamaliza, alafu unafungulia una kai.
So unakuwa criminal kabisa sasa.
Sasa ndio kai kai kai.
Initiation process.
Because tunatafuta do. Kama kwa page yangu niliona mtu ameni-invite kwa nini?
Illuminati.
Kwa Illuminati.
Illuminati nakupigia simu.
We, nilitoa hiyo kitu mpya.
Hawana do.
Nikasema hawa watu siku hizi wamesota. Na mimi hata sitaki waanze kuniambia ni sacrifice watu wangu.
Siku unajisacrifice mwenyewe.
Wewe usiwe ndio nataka ndo.
Siku hizi unajisacrifice you.
Alafu
So jisacrifice wewe.
ndio nitapata aje na nimejisikia.
So unajisacrifice wewe. You sacrifice yourself. So you will die at some point, but yeah.
Ndio
It is easier than kutuma nikasacrifice mtu ambaye anajua God personally.
Sasa mimi niliambia mwingine akaniambia sasa wewe usichukue ile family, chukua ya friends. Nikamwambia acha msee.
Friends.
Afadhali sasa family, friends. Friends wenye ukifanya tu dawa imeingia. Family utakoa mara 10, hakuna mwenye anakusikia. Sasa
Kuna moja ya Mombasa unajisacrifice mwenyewe.
me for me that, let me tell you, wacha tu ni hustle. Illuminati hata sasa imesota. Mimi nafungiwa nyumba. Anyway, now we were telling our police people, okay? Kuna mambo sometimes you have muangalie muone, eh? Unajua by the way saa hii ni kubaya. Why do I tell you ni kubaya? Saa hii ama protesters wenye wamekuwa kwa street washawa mark your faces. Hata unaona mnakuja mmejifunika msijulikane, lakini mnatolewa mpaka mask, mnapigwa ngumi kwa uso na demu. Washajulikana wewe umeshamakiwa. So time utakuwa live. Eh? Msee amekumark, utanyoroshwa. Like right now I think people that have decided like tunaenda nawe venye inakaa. Kama mtu anaweza simama mbele ya askari amwambie there is nothing I have to lose than this my miserable life. You can do with it whatever you want, but my spirit will never stop to fight for anything or to fight for the country.
Hakuna. By the way, it doesn't matter how many people will you kill. Yeah? Hizo spirit huwa zinabaki. Lazima zita fight until they get, yani nakwambia hizi spirit zita fight mpaka ziget justice, hata kama mlishazilaza. Na kuna wale wenye bado tupo. Yeah. Bado tuna fight. And we will fight until tufike mahali tunataka kufika. Lazima tufike kwenye kilele. Hatuwezi kaa hapa ati tunangoja. Mi huambia mtu ati mtu anakuambia aliye juu mngoje chini. Unamngoja chini ukidu? Ukidu? We mpanda ngazi ushuka ndio. Atapanda tu anaenda pale ashuke. Ati aliye juu mngoje chini. Unamngoja mfuate huko juu. Mfuatane muende juu. Ati mtu asikwambie hivyo.
That is bullshit. Me, I think, me, I look at this methali za wahenga na sijui whatever, and I look at them and I'm like, they only benefited them, not us.
No.
Patience pays. It pays for who?
Ati aliye juu mngoje chini.
Hakuna patience pays.
Patience gani inapi?
Hakuna patience pays wewe.
Mimi nimekuwa na patience sijaona ikinipei. And niliona watu wanatumiaga patience yako vibaya.
In fact,